Ni ile tu they are actually legends ambao nakumbuka ambao walitu mold.
Kama
Somebody like I will always remember Peter Lukoye, Tamaa bin Tamaa.
Mzee Tama Lukoye, yeah.
He used to tell us, he used to school us, wanatuambia hii mambo kutoka nje unaitwa Ondiek Ondiek hapo kwa barabara, unaona ni kama umefika,
Oh, yes.
Umefika. Kumbe wapi?
lazima ujue kwamba kuna kesho.
Exactly.
Hii unapata ni kidogo ndio, lakini alikuwa anatuambia kula tano, weka tano.
Weka tano.
Ukipata tano, kula nusu yake, weka hiyo ingine.
Yes. Yes.
So that's how I got tukaanza kuweka pesa kwa hizi
Investment.
Post Bank.
posta. Posta, si Post Bank, sikio ilikuwa posta na kakitabu, ulikuwa unapewa kakitabu.
Posta, Posta, sorry, Posta, yes. Yeah.
Guys, nyinyi mlikuwa wapi hiyo time?
Kadogo.
You guys were walking with your parents wherever they were going. You're going to understand that joke later on.
Imagine.
Those
Yes, Posta. Yes.
Ama kitabu kako wapi?
were the days.
Mkono kako mahali kwa hao.
Lakini kalikuwa kana makiwagwa tu.
Kako kwa mahali. Hata nini
Ukiingiza chapa kana makiwa, unapeleka una makiwa.
ukienda kutoa pia wanaonyesha umetoa na pana pali pa kuleta na kutoa, then inapigwa muhuri.
Kabisa. Kweli.
So unaona ni that is something that ambayo ilitu mold. Personally I learned a lot from mzee na ikanisaidia nikaanza kujua mambo ya savings na kujua kwamba kuna pesa mingi, hakuna pesa kidogo.
Kabisa.
So ili unapata, make use of it. And then you must always be a dreamer. Then convert your dreams into
Yes.
Into reality.
goals. Unajua unaelekea wapi, because he who does not have a destination never get lost.
Oof.
Unapata?
Guys, that's deep, that's deep.
Yes. So
Alex.
And then kuna kitu ingine pia alikuwa anatuambia sana. If you can't manage 10 shillings, then even 100 hata ukipewa, yeah, huwezi manage.
God atakutrustaje na 100?
God hawezi kakutrust na kukupatia 10,000 uende ununue kuku.
Yes. Kabisa.
Ukishanunua kuku unataka kupelekea bibi yako, then unafika mbele unagonga kona moja, unasahau kwako ni pande hii, unaenda opposite direction.
Kabisa. Oh yes. Oh yes.
Unaona kuku inaenda kukulwa na mwingine huko, watoto wako sasa hivi wanang'ang'ana.
Nyinyi mna bahati hamkuwa na Quiver na Loft hiyo time. Wewe, siku ile.
Ilikuwa ni noma mtu wangu.
Zilikuwa zile za kuzunguka.
Ndio pale akina Sanford,
Unazioneanga tu hapo
August.
akina Rangers.
eh.
Unaona hapa pali tulikuwa na riazia pale palikuwa inaitwa Mombasa House.
Yes.
Hapo karibu na Jivanjee. Na kulikuwa na kahoteli kalikuwa hapo kalikuwa naitwa Hogas. Kulikuwa na hiyo mambo ya kuku ina
Kuku inazunguka.
Kukusoma.
Wapitanga tu hapo hivi ukicheki vile zinapita.
kuku sama. Mazi unapita hapo, unajua una do. Nilikuwa napita hapo naambia tu wanted. One day, one day mtanijua.
And
Ni noma mtu wangu.
So
let me ask. Because you are saying, kuna kitu moja nililearn at the times I was part of the Vioja team.
Yeah.
There was so much unity amongst the crew.
Yes. Yes.
Yes.
One time mmewahi kosana ile ya leo Max, by the way usiniongeleshe. Leo Mako usiniongeleshe. Tukutane set.
Okay, unajua kuna yes.
Ni nini ambayo ifanyika kuudhi kabisa?
Yes, ile kitu fanyika ni kwamba as artists lazima muelewe kitu moja. Nyinyi ya mko job. Ni kama vile sahii ni tukiwa na bibi yangu hapa, we work together, lakini hata tukikosana ametoka amewacha kwa bibi yangu, lakini tukija hapa tunafanya job vile
Yes.
Hapa ni job.
inatakana, tunachapa job, unachapa job vile inatakana.
Hapa ni job. Yes.
So unapata mkikosana, si ati kwamba hakuna kukosana. Watu kosana, hata mtapelekana juu, mtaongea nini, and then mnarudi baadaye mna reason together. You know, all of us, you know, mnajua nyi wenyewe. Mimi sijaiona, wacha nikwambie tu ukweli, ile miaka ambayo nimekaa ishi katika usanii, wasanii kugombana watagombana, tupanie mikono, sijaona wakipigana.
Yes.
So ni mawazo wazo kila mtu anajielewa.
Watu watanini, it is agreeing to disagree.
Ni mawazo tu. Yes.
Na kukifika wakati kama huo unapata voice of reason inatokea kwa mmoja, then mazee unamwambia Max, mazee pole.
Yes. Pole. Na hiyo inaisha.
Na hiyo story inaisha.
Hizo imesha. Max, ulikutana na wife ka ushakuwa wewe ni big star sasa?
Ah, ukiingia kwa stage. Kitambo sana.
Before.
Before.
Oh, so nice. So nyi mlianza before uanze kuwa star.
Exactly.
In fact hata ungeambia unajua tulianza mtaani.
Exactly. Tulianzia mtaani.
Hii kazi ya usanii
Ilianzia mtaani.
Eastlands, that's the reason, the reason, no, si
Mlikuwa na kina Nyenge.
Kina Nyenge hata hao ni wa juzi juzi.
street ya hapa town, si street ya tao, huko nini mitaani. You see, actually what used to happen in every estate kulikuwa na social hall.
Mitaani sasa. Yes.
Na katika hizo social halls kulikuwa na kuna watu kuna ngoma, kuna acrobat,
Kuna
Acrobats,
kuna drama, kuna boki, kuna nini, kila yani zile activities.
boki, kuna karate, yani activities zilikuwa zinaendelea.
So unapata
So the things that are making sure wasee wako busy.
Yes.
sasa unapata kama ni.
Yes.